Kwa ubingwa. Miaka 4 ya misukosuko, hatimaye mafanikio kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Leo mmechukua kombe la 28 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Nini siri ya mafanikio haya?
Siri ya mafanikio kweli ni kwanza ni commitment ya uongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi, halikadhalika na wanachama wetu, washabiki na wapenzi. Kama tulivyokuwa tumezungumza mwaka huu mwanzoni kabisa kabla ya mashindano yoyote hayajaanza, kwa mwaka huu tumedhamiria kuchukua mataji yote matatu. Na kama mnavyofahamu tayari taji la kwanza tushachukua la ngao ya hisani, taji la pili Mwenyezi Mungu ametusaidia tumelipokea leo, na mnakwenda Arusha tumeshaingia finali, kwa hiyo kuna probability nyingine ya kuchukua taji la tatu. Na hiyo furaha yetu kubwa ni kwamba kwa kipindi hichi ambacho tulikuwa tunaijenga timu, pamoja na kwamba kuna kelele nyingi, lakini tulikuwa tunajua dhamira yetu ni kutengeneza timu iliyo bora, timu yenye ushindani na timu inayokupa mafanikio. Hiyo dhamira imetekelezeka baada ya kuvumilia kwa miaka takriban katika uongozi wetu miaka mitatu. Hatimaye tunaondoka katika kipindi chetu, tulikuwa tumeiacha Yanga salama, tunategemea kuwa na mataji matatu. Kwa hiyo changamoto ni kwa wenzetu ambao watatupokea kijiti kuhakikisha kwamba mataji matatu tuliyowakabidhi basi yanaendelea kuwepo klabuni kwetu.
Uchaguzi ukiwa unaelekea, ukiwa unanukia nukia, rai yako sasa kwa watu ambao wanagombea na watu ambao unawachia kijiti?
Kikubwa kwanza ni wanachama kuhakikisha kwamba wanatumia haki yao ya kupiga kura kuweza kupata viongozi ambao watazidi kuiondoa Yanga hapa tulipo na kwenda kuipa nafasi nyingine. Wazungu wanasema kwenye next level. Kwa hiyo ndio rai yangu kubwa kwa wapiga kura. Hala kwa zaidi ni kwamba ni pole, lakini kwamba ni mtani, lakini akiwa anapatwa na msiba au ni wa pili, basi unazidi kumpa pole tena. Lakini tukifika Arusha tena alikadhalika tutatoa tena pole kwa mtani wetu, na siku ya 40 tutahudhuria. Pale pale mtisi, tuko mtaa mmoja pale pale mtaani kwetu.